Kila mtenda kosa haki yake ni adhabu. Alichokipata mwenzako ndicho utaenda kukutana nacho. Sikustahili kuwafanya haya yote, ila nimelazimika. Nisamehe.
Kaya bananga. Kaya timba.
Asante kakaangu. Alikuwa ananibaka. Nakushukuru sana.
Sawa, mimi nimekusaidia. Lakini na mimi na shida.
Shida gani hiyo?
Kaya bananga. Kaya timba.
Baby. Mbona unalia? Na sijawahi kukuzoea ukiwa katika hiyo hali. Nimekuzoea wewe ni mtu wa furaha siku zote. Nini sababu kinachokufanya ulie muda huu hapa?
Mume wangu. Sijui hata nianzie wapi. Kuna watu wawili wamenibaka.
Umebakwa?
Ndio mume wangu.
Unafahamu hao waliokufanyia hilo tukio?
Hapana, siwajui. Ila nikiwaona kwa sura nawafahamu.
Unajua, kwa jinsi ulivyo wewe, mwanaume yoyote aliyekamilika ni lazima atakutamani. Na ndio maana hata mimi nilishawishika kukuoa na kukuweka ndani. Mimi pia ni mwanaume na wao pia ni wanaume. Wamekamilika, ndio maana wameweza kufanya hiko kitendo. Sio kiupande wako tu, hata mimi pia imeniuma. Naomba iwe siri baina yangu mimi na wewe. Kama wataongezeka, basi waongezeke hao wawili waliofanya hiko kitendo. Asije akajua mtu mwingine yoyote, kwa sababu hii ni fedhea kwangu na kwako. Sawa. Na hili jambo tutalimaliza kimya kimya. Inuka twende tukapumzike.
Najua sio rahisi kuamini ambacho nitakachokuambia, lakini unapaswa kuamini. Kiukweli ile siku ile ulitumia nguvu ndio, ila mimi kusema za kweli nimenogewa na show yako.
Inawezekanaje?
Katika maisha yangu, yani sijawahi kupata mwanamume ambaye lijali kama wewe. Naomba unielewe.
Unajua siku ile mimi nimefanya makosa. Kwa hiyo leo inawezekanaje unakuja na kuongea maneno kama haya?
Usiongee hivyo, mimi si ndo mtendewa. Yale yote nimeshayapotezea. Naomba tu tuendelee. Na hata hivyo leo nimekufuata kwa jambo moja tu. Nimeumisi. Inaomba tu ndo kanipatie. Nimekuja hapa na kitu nataka nikwambie. Kiukweli tangu siku ile tukio leo litokee, nimependa sana mikito yako. Kwa hiyo nilikuwa naomba turudie tena ile show.
Unajua tulichokifanya ni hatari, alafu dakika za mwisho unakuja kuniambia tu hapa from nowhere, so nimekukubali, si nimeelewa nini? Wakati mimi mkula ganja tu pembeni, watu wenye magari umewacha huko.
Kiukweli mimi nimenogewa na wewe.
Kwanza leo kuelekeza hapa nani?
Kwa kuwa nakupenda na ndio maana nikakutafuta, nikauliza, nikajua kwamba uko hapa. Na ndio maana nikaja hapa.
Kama baridi baridi, ila nikigundua kama unanichimba, maana tulichokifanya ni hatari, alafu dakika za mwisho unakuja unaniambia tu from nowhere eti oh, ni sisi nimetokea kukupenda, sio namna gani vipi? Kama piano umeelewa baridi. Mimi sina swala kwa hilo mwanangu.
Basi naomba tuondoke hata sasa hivi.
Sasa hivi tunaelekea
hata kwako.
Mimi sina chaka, umesikia? Cha kufanya hapa tutafute sehemu yote ambayo ipo fresh tu, yani baridi baridi tu.
Basi sawa, hata mimi nitagharamia hata chumba.
Kama miemko Baridi kama miemko unayo fresh, twende tukachimbane basi.
mradi tu niwe na wewe. Sawa.
Wengi wao tulishuhudia manyoya, ila hatukuona alivyochinjwa wala kuliwa.
Lakini tulivyosimuliwa ndio tukaamini kuwa alifanya kitendo cha unyama sana.
Sawa, mnaweza mkaenda. Mkiona vielea mjue vimeundwa, na siku zote lenye mwanzo halikosi mwisho. Ilikuwa ni sawa kiupande wenu kwa tukio mlilolifanya, lakini sio sawa kiupande wetu kwa tukio mlilolifanya. Mlituweka kwenye majonzi makubwa sana, mimi na mke wangu. Ilikuwa ni kila siku ni kilio, kila siku ni majonzi ndani ya nyumba. Nimetumia gharama kubwa sana, kuanzia ndoa, pete, shera mpaka wali. Kwa hiyo gharama zote nilizozitumia nyie mkazipuuzia. Huenda ikawa hamfahamu au hamjui kama huyu ni mke wangu. Leo mtafahamu, kwa sababu ndo mwanzo na leo ndo utakuwa mwisho wa maisha yenu. Msishtuke, uwaga ipo hivyo.
Kila aliyetenda kosa anastahili adhabu, na imani hiyo adhabu ndio inawastahili nyie. Baby, na imani ndio wale wa kufanya hilo tukio.
Ndio, ndo wenyewe.
Sawa. Sihitaji kuongea maneno mengi juu yenu, ila vitendo vyenu viliniashiria kwamba niamini kwamba nyinyi ni wabaya. Kama mliweza kumbaka mke wangu, msingeshindwa kuwa na bastola kama niliyeshika mimi hapa na kutuua wote. Ngoja niwawahi kabla hamjatuwahi sisi. Mtanisamehe. Usishtuke. Hiyo ni kama haki tu. Kila mtenda kosa haki yake ni adhabu. Alichokipata mwenzako ndicho utaenda kukutana nacho. Sikustahili kuwafanya haya yote, ila nimelazimika. Nisamehe. Narudia tena, kila mtenda kosa anastahili adhabu. Usishtuke. Narudia tena na tena na tena, kila mtenda kosa anastahili adhabu. Ulitumia mbinu ya kijeshi kwa ajili ya kuwakamata, lakini ilikuwa inaniumiza kwa sababu umerudia tena kosa la kwenda kulala nao. Mtoto kautaka, uliufuata tena, sio? Nakupenda na unajua kama nakupenda, lakini kila mtenda kosa anastahili adhabu. Utanisamehe, utanisamehe kipenzi changu.